Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku DC kama DC pamoja na Zuchu. Mwijaku amekuja kumwandama mwanadada Zuchu kuhusu ile show yake ambayo alifanya kule Komoro kwenye visiwa vya Comoros ambayo ilikuwa ni show kubwa sana. Aliweza kujaza watu walikuwa ni wengi, walikuwa wanaimba na Zuchu, walikuwa na vibe kama lote. Lakini Mwijaku yeye anakataa na kusema kwamba hapo sio Komoro, anakataa kabisa, anakwambia Zuchu pia naye ameanza tabia za bosi wake, ameanza tabia za Diamond Platnumz, anachukua mavideo mengine ya sehemu tofauti tofauti ambayo kufanya show zamani, halafu analeta anaunganisha unganisha, anasema kwamba eti mimi nilikuwa napiga show sehemu fulani. Kwa hiyo Mwijaku yeye hataki kukubali kwamba Zuchu anaweza kwenda Komoro na kujaza watu wengi kiasi hicho. Amekataa kata kata kata, yani amesema kwamba haiwezekani. Anasema kwamba nyie huo ni waongoongo sana, hakuna ukweli kama huo, hakuna kitu kama hicho, huwezi kujaza watu wengi, wengi kiasi hicho. Amekataa. Yamekuja kuposti ile show ya kwake Zuchu. Huyu ni Mwijaku amechukua ile video ile show ya Zuchu na kuja kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Zuchu na kusema kwamba YOLO, yani you only live once. Umeanza kumwiga mwanaume wako Mwambino, umeanza sasa kumwiga mwanaume wako Mwambino. Unachukua video za Chato na Nzega unazichanganya, kisha unasema eti ni Komoro. Wapi? Ni wapi? Wakati umechukua video za Chato ukachukua video za Nzega, Nzega huko Tabora, ukazichanganya na alafu unakuja kutuambia eti ni za Komoro. Anasema acha huu mchezo, acha huu mchezo, we bado ni mtoto mdogo sana, una kipaji kikubwa sana na hakuna mwanamke wa kukushinda hapa duniani, labda tu ni Malichui mwanangu. Kwamba Zuchu, huu mchezo wa kuchukua video unachanganya video ya huku unachanganya huku, alafu unakuja kusema kwamba eti hii video ni ya kwako, wakati umechukua video za Chato ambazo ni za Watanzania, alafu unachukua na za Nzega unachanganya, alafu unasema kwamba eti nilikuwa napiga show ni ya kwangu, nilikuwa napiga show Komoro. Huu mchezo ni mchafu sana. Wewe bado ni mtoto mdogo sana, una kipaji kikubwa hapa duniani, labda tu Malichui mwanangu ndo unamzidi. Lakini anasema kwamba acha, akasema acha na kuonya, weka video za halali za kule Morocco, za kule Komoro please. Walikuwa watu 260 tu, mimi najua. Tumeshtuka hii imeditiwa na zile za Chato na Nzega kwenye kampeni. Show ya wakali, show ya wakali kwanza na Malichui umejifanya ni ya kwako. Watu walikuwa 260. Muulize Ulolongomba alikuwepo pia. Acha uongo wewe Zuchu, acha uongo. Wewe kaja mwambia kwamba njia ya kumpongeza hiyo, tunafahamu wewe ni chawa ambaye unatumia akili nyingi sana, unatumia kila mbinu kuweza kuwasapoti watu wa Wasafi kwa kuwapondea. Wewe una akili nyingi sana Mwijaku, hicho tu tunachokupendea, you are so smart, kwamba hiyo ni njia ya kumpongeza, lakini unaamua kumpongeza kwa kumpondea. Unatumia akili nyingi sana kuweza kumpongeza Zuchu. Unasema kwamba anaweza kushuhudia forex na okay. Unasema kwamba kwa huduma za bando okay. Unasema kwamba Zuchu wa dunia yuko moto sana, ni Komoro bana, sio Moroko wewe Mwijaku. Unasema kwamba aisee, huku amesema ukweli, mambo ya kuediti ni ya watu ya Wasafi. Mwijaku umeongea ukweli kabisa. Maana wao bila kuediti hawawezi kuridhika kwamba walikuwa wana watu hao. Unasema kwamba Mwijaku, just mind your own business, mwache Zuchu wetu. Wasema Doto Magari anakutafuta. Wasema Mwijaku pumzika kwanza, sio Moroko ni Komoro. Wasema makeup kali na classic karibuni. Okay, matangazo. Wasema kwanza na kwanza hata ujui alikuwa wapi, acha wivu, alikuwa ni Komoro sio Moroko. Wasema kwamba kwa nini Moroko bana, alikuwa ni Komoro wewe Mwijaku. Mwijaku amekosea. Wasema Zuchu hana uongo bana, wala hana uwezo wa kumfikia hata Nandy au Maua Sama wala Abichami. Acha kumjaza kichwa eti ni msanii mkubwa. Sasa Mwijaku mshike Angela, yule binti ni zaidi ya Zuchu, anajua mziki kwelikweli. Wasa Mwijaku ni Comoros na sio Morocco. Wewe njoo Comoros, ni beautiful country. Wasa kwamba mbona Nzega tena jamani? Wasa kwamba du.
Comoros wanawakubali sana wasanii wa Tanzania, hata aende nani atajaza tu kule, kila anapopita ni nyimbo za Bongo Flava na ajabu ni nyimbo za Bongo Flava na ajabu kabisa hawajui Kiswahili lakini wamezikalili wanaziimba, utashangaa. Yani kule wako vizuri sana. Comoros nayoelewa kweli kweli. Sasa Mwijaku ni kule Komoro ni kwetu, watu walikuwa ni wachache kweli kabisa. Hata mimi nilikuwa kwenye show, kila kitu unapinga lakini wewe kaka, wewe una shida ambayo inakusumbua kichwani mwako. Kwa kwamba hiyo ilikuwa ni Komoro, sio Morocco. Pia show ilikuwa ni ya wasanii wengi, wengine watatu, haikuwa tu Zuchu peke yake. Zuchu alipanda jukwani, lakini na wengine pia wasanii walikuwepo, sio Zuchu peke yake. Kwa hiyo naomba uelewe hicho kitu. Lakini Zuchu akaja akamjibu hapa Mwijaku kumwambia kwamba Marichui nitamsaini mimi mwenyewe. Lakini Mwijaku kumwambia kwamba utamuweza, hataki kufeki, anataka watu wake halisi na hataki kufeki, anataka watu wake halisi. Unasema kwamba kwa nini Nzega lakini au umenikumbuka mhasibu wako Kigoma. Unasema kwamba njia ya kumpongeza hiyo jamani, huyu jamaa ana akili sana. Unasema wewe ni chawa mwenye akili sana, unatupa tension ya msanii wenu. I like it. Wajinga watahisi haumpendi Simba na Zuchu, bati unawakubali sana. Ni vile tu bado hujajipata wapi ukae. Unasema kwanza sio Morocco ni Komoro. Unasema hapa ni editing imefanya kazi cause huku nyuma you don't see anybody, hata mikono watu kushangilia hatuoni vizuri. Kwa maana yake wameedit ili kuaminisha kwamba walikuwa wamejaza watu, kumbe ni uongo mkubwa. Wasema alafu muonye Mapua aache kudanganya umma eti Kajala akampandisha Hamo. Hivi kati ya Harmonize na Kajala nani alishapotea na kurudishwa mjini? Mjinga sana, eti Mbosso analipwa gari show zake kuliko Konde Boy. Wewe uchao wake usiwe kigezo cha kuongea upumbavu kwenye ukweli. Tuongee Konde ni wa pili, sio wa nne. Asijipendekeze sana huyu Baba Levo. Wasema DC acha kuzi. Wasema kwamba bado wewe uache umbea, acha umbea. Mwijaku wewe na mkeo si ndio? Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka mtu hapo chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata zote ambazo sisi tumepita nazo kila wakati. Na kusema nishoni kwa subscribe tutokea kama kengele gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye tena.